Mrembo, umekufa. Asante Mungu.
Dada.
Jamani. Nani huyo anaingilia kazi yangu? Nani huyo anayekuwa kipingamizi kwenye kazi yangu? Nani? Nani ananichezea kwenye kazi yangu? Nani huyu? Na bahati sana wewe. Bahati yako.
Ndio nimekufa, unajua.
We. Yaani hapa nilipo shuti nasikia pressure iko juu juu nakwambia.
Hata sio kitu gani unajua kwa nachezea simu hapa. Sasa umekuja kwa. Nachezea simu hapa dada. Sasa Steve kaniambia kwamba ananipenda. Sasa nataka nimjibu kwamba nakupenda pia, ghafla mkono ukanichoma. Nikapotezea sasa. Yaani mkono umenichoma hapa dada unajua. Nikapotezea sasa. Ghafla sasa ndaki nitumie vile emoji na shangaa sasa tumbo limenikamata. Nikasema labda kama nini UTI, nikapotezea. Sasa kishangaa UTI pamoja na mkono kweli. Ndio ghafla sasa ndio nimekaribia sasa kwenye kichwa. Sasa kichwa kimeweza kugonga kitu. Yaani kitu kimenichoma kwenye kichwa mpaka nimesikuchanganyikiwa. Nimeshindwa kumilia unavyojua mdogo wako ulivyokuwa bandido. Nimeshindwa.
Pole. Ah, yaani nakwambia ungeniacha sijui ingekuwaje mdogo wangu.
Ah, na hii midawa kulikoni tumetoa.
Ah, wewe acha tu. Shogangu kama vile umekutana na kitu kizito cha misomisondo kikarudi nyuma. Hiki kitu hiki cha leo hiki. Hiki ya moto bendi.
Usiniambie. Uko vizuri kwanza. Au uko vizuri au poi?
Sasa hii kule private issue nilipoenda nikapewa.
Bwana, rudisha mtoto wako.
Nikapewa idara, nikakutana na vitu ambavyo vielewi elewi. Tumia idara. Si unaona mambo yake? Umeamini hujaamini?
Dada sema nini? Nilikuta mambo yako msiri. Kumbe umeenda kwa private issue. Damu ziweka ndani moja niambie.
Sasa ningekuambia ungesumia vibaya wewe.
Hey.
Na sasa ungekuwa unatamba tena uogopi dudu wala mende shoga yangu sasa hizi ungekuwa vimeisha.
Unajua mimi mdogo wako, yaani kama ungekutemisha isha. Ningekuwa pale nuia Steve, si naomba nipende mimi, mke wake akae kushoto, yaani.
Na hivi sasa chochote unachokitaka shoga yangu. Sasa ningekwambia shoga yangu upigiwe unacheza. Leo goma liko uwanjani singekuwa balaa. Ukitumia wewe mna wazimu.
Wala hapa nilikuwa nahisi kufa kufa.
Kuna nini kinaendelea hapa? Nini kinaendelea? Ziada nakuuliza wewe, nini kinaendelea? Ah, wewe usinichukulie boya kiasi hicho. Wewe unanionyesha mimi hivi? Wewe mwanamke vipi wewe? Mimi nimehatarisha ndoa yangu kwa ajili yako wewe. Wewe usisogelee, nitakuzingua ujue, nitakuzingua. Mimi nataka kuongea na huyu boya huyu hapa. Wewe huko na ni mwanaume haeleweke chini wapi mbele wapi haeleweki linaanzia wapi linaishia wapi ni refu Oya.
Steve una shida gani lakini wewe jamani? Ah.
Oya, usinichukulie poa. Oya, mimi nitakuzingua sasa hivi. Yaani sasa hivi. Aha. Na wewe boya wewe unanichukulia poa, si ndio?
Nisamehe.
Yaani unaona mimi chips mayai nini sharubaro sana, si ndio? Naongea umekaa kimya unaniangalia kizarau zarau. Sasa ngoja nikuoneshe. Unanichukulia poa.
Steve bwana usifanye hivyo Steve.
Oya, oya, kaa mbali. Kaa mbali. Sasa nichukulia poa. Yaani mimi sasa kwa pia rafu yake mimi huyu.
Steve bwana mwache.
Huyu. Huyu. Nikwambia kitu. Oh.
Uko salama? Nini Steve lakini? Malume. Shida nini lakini? Ngoja kwanza.
Samahani.
Nisameni.
Nilikuwa napita.
Steve. Sasa kuna mama kumfanyia vile? Eh? Sasa ungemwacha tu ongea amalize angeondoka zake. Kwani wewe mpaka ni mama kumuonyeshia ni uhalisia wako?
Nilitaka kumuonyesha kwamba mimi sio kijana chikeni mayai. Mimi sio kijana kama alikuwa ananichukulia, nimemfundisha adabu. Mimi naitwa Ngoma Malume au Mwana Malume.
Nilikiacha chama kikiwa salama katika mikono yako, lakini mwanao Malume anataka kukiua chama kwa kuendekeza mapenzi. Nataka uzuie mapenzi ya Malume na huyo binti haraka iwezekanavyo, kabla hawajaharibu chama chetu.
Sawa mume wangu. Nitatekeleza hilo lako sana.
Kama chama kitafia mikononi mwako, ujue wakuu hawatakuacha salama.
Nimekuona muda mrefu sana ukiweseka. Ni mtoto gani?
Ni baba yako.
Babangu. Anasemaje?
Baba yako amenijia. Anasema ana wasiwasi sana na wewe kuhusu mwenendo wako. Unafuatilia sana mwanangu mambo ya mapenzi. Kwa hiyo ana wasiwasi unaweza ukakivuruga hiki chama, kwa sababu wewe ndio mlisi wa hiki chama chetu.
Hapana mama. Mimi natumia mamlaka yangu na cheo changu kwenye kumzuia yule mwanamke pamoja yeye na mume wake. Na kama unavyofahamu, yule mwanamke amekwenda kuolewa na mwanaume ambaye sio mchawi wala hayupo katika chama chetu. Kwa hiyo sisi siri zetu ni haraka sana kufahamika mbele za watu kutokana na yule mume sio mchawi. Kwa hiyo mimi natumia mamlaka yangu na cheo changu kwenye kumzuia yule mwanamke yeye pamoja na mumewe, lakini sipo tayari kwenye kukivuruga hichi chama hata mara moja.
Lakini kwa nini unamfuatilia sana? Mimi unavyoongea hivyo sikuelewi. Wewe una tatizo, unampenda sana yule mwanamke. Halafu yule mwanamke wewe hakutaki. Mbona wanawake wapo wengi sana kwenye chama chetu? Kuna bibi mmoja pale anaitwa Biduda. Yaani anatoa kafara yule, usipime. Ana wasichana na watoto kama utitiri. Yaani ukimwambia tu tunataka kufanya hivi, tunataka kufanya hivi, yaani yeye yuko tayari na mabinti zake wote wale wapo katika chama. Kwani usimfuate yule binti Tutula? Tukapata pale binti mmoja ambaye tutashirikiana naye. Uone kama atakuharibia yule mwanamke?
Sawa, nitalifanyia kazi.
Haya. Watoto wa siku hizi bwana. Yaani anang'ang'ania msichana yaani ambaye hata hafai kabisa. Mwisho wa siku atatuharibia tu chama chetu. Anampenda mtu, mtu mwenyewe hamtaki.
Lazima nilinde chama. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama.
Ni bora umefika.
Kabla hujaniambia kilichokuleta hapa, nisikilize kwanza mimi.
Ndio.
Umeelewa? Mkuu amenifuata, amenieleza matatizo yako wewe na Malume kuhusu mapenzi yenu yanaweza katuharibia chama.
Lakini sio mimi mama, ni Malume. Mimi mama nasimama kutetea ndoa yangu, lakini Malume anataka kuvunja ndoa yangu.
Sio mpenzi wako.
Mimi sio mpenzi wangu yule.
Kama kweli sio mpenzi wako au mpenzi wako, mimi sitaki hayo malumbano yenu kuyasikia kuanzia leo. Nadhani umenielewa.
Ndio.
Nataka tuwe kitu kimoja, tuelewane, tushirikiane ili chama chetu kiwe kina nguvu. Umenielewa vizuri sana?
Nakuelewa.
Haya, niambie kimekuleta nini?
Mama, kuna yule binti anataka kuharibu ndoa yangu.
Binti gani?
Sio binti ambaye anasaidiwa na Malume. Maana yule binti kila nikijitahidi kumshambulia Malume anamsaidia mama. Na yule binti anataka kuvunja ndoa yangu. Sasa mimi siko tayari kuona ndoa yangu ikivunjika. Mimi ninasimama kutetea ndoa yangu. Sasa nataka nipige pigo la mwisho. Na katika pigo hilo naomba mama unisaidie. Na pigo tutakalopiga tutapiga kupitia mume wangu.
Unahisi itamaliza tatizo kwenye chama chetu?
Naamini mama, tukimuondoa yule binti kila kitu kitakaa sawa kabisa, bila wasiwasi.
Kweli? Basi sawa. Nitakusaidia. Ili mradi chama chetu kiwe nini?
Kiwe imara.
Kiwe imara, kiwe ngangari. Au sio?
Ndio. Sawa mama.
Ah.